Jina naitwa Riziki Ngaga, ni katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam. Leo tumekuja hapa mawasiliano, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa lengo la kuja kuzungumza na wenzetu kuhusiana na hasa masuala ya mtandao Kariakoo, zoni ya kibiashara, mawasiliano hayapatikani vizuri. Lakini tumeweza kuzungumza mambo kadhaa ambayo kimsingi wameweza kutupa mkakati ambao unaweza ukamaliza zile changamoto ambazo ziko katika soko la Kariakoo na wafanyabiashara wa Kariakoo wakaweza kufanya biashara na hiyo adha ikaondoka. Kwanza nasema nashukuru kwanza kwa kutuita sisi kama jumuiya ya wafanyabiashara ili tuweze kuwa nao, kwa maana ya kwamba kwanza wametambua mchango wetu na namna ambazo jitihada ambazo tunazifanya ambazo tukishirikiana kwa pamoja, kwanza serikali inaweza ikaneemeka hasa katika lile soko la Kariakoo. Tumeambia changamoto mbalimbali na adha ambazo wanazipata wafanyabiashara pale Kariakoo. Pale Kariakoo imefikia sehemu hatua watu wanahitaji kuwa na mawasiliano, lakini mtu anafika pale anapigiwa simu lakini simu hazipatikani. Mtu anaweza kawasiliana na mteja wake kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, lakini anakapofika ile sehemu shida kubwa inakuwa kuwasiliana, simu kutokupatikana. Lakini sio simu tu, tumeeleza vile vile hata masuala za EFD kwamba eneo kubwa la Kariakoo hizi laini za simu pia zinatumika katika EFD. Watu wanashindwa kuandika zile mashine za EFD kwa sababu ya kukosa mtandao. Lakini pia wametupa mkakati wa haraka namna ambavyo wanajaribu kufanya katika ile eneo kuhakikisha mawasiliano yanarejea. Na vile vile tumekubaliana tutakuwa tuna kikao kingine zaidi ya hiki ambacho kimsingi kitakuwa kinaweza kikawa ni sehemu ya mambo yote ambayo kimsingi wafanyabiashara walipaswa kuonana na TCRA mtu moja moja. Lakini pia kwa kupitia sisi Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tumekubaliana ya kuwa kikao kikubwa ambacho kinategemea kufanya baada ya hiki, tutabeba mambo yote ambayo yana kati ya wafanyabiashara pamoja na TCRA, hasa masuala yote ya mawasiliano ya ndani, ambapo tumezungumza masuala ya namna watu ambavyo wanaweza wakapoteza eza bidhaa kwa kutumia simu, watu wanaweza wakarudisha laini, watu wana swap laini. Kwa hiyo tumepata elimu ambayo ni kubwa sana. Kwa hiyo nashukuru sana ujio wa leo kuja hapa TCRA.
Kwa majina naitwa Deo Senya. Tulikuwa hapa kwenye kikao cha TCRA na tumekuja kuzungumzia changamoto mbalimbali ambazo zinapatikana pale Kariakoo, hususani kwenye eneo la mawasiliano, hasa kuhusu kutokupatikana kwa simu, wizi wa simu na namna ambavyo wateja wanaibiwa simu, wanakwenda polisi, anaripoti, lakini unakuta usumbufu unakuwa mkubwa kupata ile simu yake, lakini ukiangalia ile simu unakuta mtu ameiba, ameuza na inatumika. Kwa hiyo tumejaribu kuja kuangalia tuweze kuona kwamba TCRA inaweza kutusaidia vipi, wakaweza kukaa pamoja na jeshi la polisi na wizara zinazohusika kwa ajili ya kuangalia haya mambo, kwa sababu pia mawasiliano ni sehemu ya biashara. Kwa mtu anapopoteza simu unakuta amepoteza vitu vingi. Sasa hivi ukiangalia mtu anaweza kuibiwa simu, mtu akaingia kwenye akaunti za benki akachukua hela na nini. Kwa hiyo tumekuja kuangalia kwamba tujaribu kukaa na TCRA iweze kuita wadau mbalimbali kama benki na maeneo mengine ambayo yanahusiana na mawasiliano, tuweze kukaa kuweza kuangalia namna ambavyo tunaweza kuendelea kusolve changamoto ambazo zinawakumba wafanyabiashara. Kwa mfano unaweza kukuta sasa hivi biashara ni mtandao. Mtu anakuona kwenye mtandao, umemrushia bidhaa, labda yuko Zambia, yuko Malawi, yuko Kongo, mnawasiliana vizuri, anakuja anafika Kariakoo anakutafuta kwenye simu haupatikani, kumbe ni changamoto ya mawasiliano. Na sasa hivi ukiangalia soko la Kariakoo limeanza kupanuka kwa kasi kubwa sana. Watu wanavunja yale majengo ya zamani, yanajengwa underground ambazo zina maduka kule chini. Sasa yale maduka kwenye underground kule hakuna mawasiliano kabisa. Kwa hiyo tumekuja kuangalia kwamba hii changamoto ni lazima kama Wizara ya Mawasiliano iweze kuangalia kwa kina namna ambavyo inaweza kutatua lile tatizo. Lakini ukiangalia utumaji wa ritani sasa hivi umekuwa ni tatizo kubwa sana la muda mrefu Kariakoo. Kwa hiyo nalo pia linarudisha nyuma yale zile changamoto za mfanyabiashara kuweza kufanya biashara kwa uhuru, lakini bila kuwa na changamoto mbalimbali ambazo zinamkumba. Kwa hiyo tumeshukuru kwamba tumekaa vizuri, tumeongea vizuri na tumekubaliana tutakutana tena na baadhi ya maeneo yanayohusikana na hizi maeneo za Mitandao na mawasiliano, ili tuweze kuendelea kuyapanga vizuri zaidi kuhakikisha kwamba hilo tatizo linaondolewa.
Nashukuru sana kwa kupewa nafasi leo kukutana na hawa ndugu zetu wa TCRA. Ajenda kuu tulikuwa nayo ilikuwa ni kuhusiana na tatizo la mtandao Kariakoo, na nashukuru Mungu kwamba kuna mjadala tumeufanya, kuna mambo ambayo kama TCRA wametuagiza kama wafanyabiashara twende tukakutana na wenzetu tuyafanye, lakini na wao kama taasisi wanakaa, wanakusanya, wanajipanga, wanakuja tukae kwa pamoja tuangalie ni namna gani tunaenda kulitatua hili tatizo. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa tatizo la mtandao Kariakoo na usumbufu wake, ikiwa kama sisi wafanyabiashara wa Kariakoo na mabosi zetu wamiliki wa nyumba, lakini na TCRA tukakaa tukaazimia jambo moja, tatizo la mtandao Kariakoo linaenda kuisha kabisa. Asante.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.